Ngoma zimetengenezwa katika studio fulani hivi ambazo producer kiukweli ametulia na kuweza kufanya vitu vikubwa sana. Lakini mshikaji bana yuko chini ya udhamini wa TX au sio bana eh? Mtu mzima mwenyewe ndo anamsimamia huyu mshikaji kutoka pande fulani, na kama tulivyoweza kuambia tayari TX bwana tunaye humu ndani ya mjengo, yuko humu ndani ya mjengo. Msikilizaji wa 90.7 Rufiji FM, raha ya Pwani, kipindi hewani ni kona ya vijana. Kama nilivyoweza kuambia hapa bwana, ndo tunakutana vijana wa rika zote, vijana wa pande zote, tunakutana hapa, tunafanya vitu vingi sana, tuna bang like vile, yani sana tu, au sio bana eh? Sisi humu ndani bwana tuko mimi hapa rais wa vijana, unaweza kaniita maskini chumvi, ni sana sudi mchuzini, mdogo wa mwili mkubwa wa akili, niko fresh kimashari mpaka masnicho na kiri, au sio bana, mitaa inaelewa. Lakini pia niko na Summer Lady, bila kusahau bwana niko na T Unique katika upande wa 1 and 2 pale bana kuna DJ Clever, lakini bila kusahau humu ndani kuna Okado tayari ameshajaa kama pishi la mchele humu ndani, bila kusahau yuko na TX kama meneja, au sio bana, meneja kama meneja, mambo vipi
Aisee, unyama sana.
bana, unyama bana, meneja kweli umeonyesha umeneja, umetisha sana mwanangu, umependeza sana mwanangu.
Unyama.
Wapi umevaa hiyo mwanangu?
Ah, mavazi ya
Ilikuwa vipi mpaka kukutana na mshikaji mkaanza, wewe ukaanza kuwa meneja yake? Na nini kilikuvutia kwake mpaka ukaona huyu mimi anaweza kuwa msanii wangu?
bwana, hilo swali zuri, alafu hilo swali hilo sijui nilijibu vipi kwa sababu ni story ndefu, unaweza nikimhadisia yeye hadi kipindi kinaisha hapa atakuwa yeye.
Kiufupi,
Ni ndugu yangu, tumekuwa wote hadi hivi leo bado tuko wote.
mshikaji mwana au vipi bwana?
Kwa hiyo ni mshikaji wangu, nijua namjua.
Nini kilikuvutia kwake katika muziki wake?
Okay, T.
Unajua ni mpaka mtu unakuwa unamchukua msanii kuna kitu umekiona kwake. Nini ulikiona kwa huyu mshikaji mpaka ukaona huyu anafaa kuwa msanii wangu?
Kwanza kikubwa kama nilivyokuambia tumekuwa wote hadi hivi leo, kwa hiyo inakuwa rahisi sana hata wewe kama kuna mtu ambaye uko naye hivi Beneti labda kama mwanao, rafiki yako vipi, kama kuna kitu anacho alafu wewe una uwezo wa kumsupport, lazima umsupport.
Na safari yako ya kuanza kuingia kwenye muziki, maana mameneja nao ni wasanii, unajua eh? Yani kimziki mziki ulianza kujihusisha na issue za kimziki muda gani? Lini?
Sio siku nyingi sana, ila inaweza ikafika hata miaka 10 na hivi mwaka nakumbuka 2000 na ngapi? 2013. Leo hii Oka, ina maana huyu Oka niko naye kitambo, muda mrefu kabla yao, ila kwenye project hizi kuna mipango. Hata wasanii WCB unaona wasanii wako wengi, lakini kila mtu anatoa kazi kwa wakati wake. Kweli kwa zamu yake yeye aliyokuwepo, alafu ilitakiwa iwe zamu yake ambaye Oka ambaye leo niko na mimi. Kikubwa kwanza, hilo swali ni zuri sana ambalo nilikuwa nalisubiri katika maswali yote, hilo ndo swali kuu, kitu kikubwa nilikuwa nakisubiri.
Basi nipe maua yangu,
Lazima nikupe, lazima zawadi itatoka hapa, zawadi itakuwepo hapa.
au sio?
Kwa hiyo hilo swali ni zuri sana. Bwana TX, jina langu naitwa Ibrahimu.
Yeah.
Kama Tatu anapenda kuniita, kama Tatu anapenda kuniita, anazingua sana.
Kadabla.
Unajua katika uhalisia maisha jinsi ambavyo yalivyo, usikataje ona mimi naitwa Tatu. Mimi nikienda mbele za watu kwanza naangalia ni watu wa aina gani. Kuna wengine ila Tatu inawafaa, ila kuna wengine nikiona huyu hapana, najibatiza tu hata angel, malkia, malaika, yani si unajua.
Of course na mimi huaga na watu wanasemaga kwa nini una AKA nyingi, naambia wewe, mimi najiita jina kutokana na mazingira.
Ila all it's about brand. Yes, all it's about brand. Brand. Unajua jina la kwako, afu unajua jina la brand ambayo mtu akisikia tu anajua, afu wenyewe pia wanaelewa.
Kweli.
Unajua si wengine tuna majina ambayo ukipita mtaani
Worldwide ni kampuni au tuseme ni kitu ambacho watu ambao tunafanya, tuna brand ofisi, pia tuna print t-shirt, tuna print jezi. Unanielewa hapo? Viko vitu vingi ambavyo tunafanya. Tunatengeneza mabango ya 2D, ya 3D, mabango yote ya kuwaka, yasiyowaka tunatengeneza. Pia tunatengeneza picha za kisasa, picha za mbao. Na hata hivi hapa nimekuja nayo kidogo picha ya kawaida kwa ajili ya nini tu, ndogo tu ya kawaida kwa ajili ya kama kwa sababu si unajua nimeona nisije bure kabisa kwa sababu kuna jambo lenu lipo nalifanikisha, nilifanya bado nitalileta.
ndio.
Ila kuna kitu kidogo nimekuja nacho kama surprise tu. Zawadi ya picha mbao.
Si tunashukuru sana.
Zawadi ya picha mbao ipo. Okado, hebu itoe mule picha mbao ni wa nini, ni wakabidhi kabisa.
Okay, alafu
Kama zawadi iko mule kwenye begi, itoe kama zawadi.
umeajiri vijana wafanya kazi?
Pale ofisini kwangu na wafanyakazi ambao wasiopungua watano.
Ni vijana
Meneja Kambiaso Manloja, meneja yake Meja wa zamani.
Yep. Yeah.
Yule ndo alinipa jina la TX. Alilikatisha baada ya kuita TXC, akasema mwanangu ile jina limekaa kaa hivi ndio TXC jina fresh, lakini hapa kwa nini tusiite TX? Naelewa hapo? Akalikatisha ile jina TX. Tukaja kwa mwanangu mmoja anaitwa Isiaka Mkeme. Akaja akalitia Worldwide mbele. Kwa hiyo ikawa TX Worldwide. Kwa hiyo jina langu ambalo napenda kuniita TXC, ila TX Worldwide walilipa ile jina kwa sababu ya kukatisha katisha huko, alafu pia ndo wakalipendekeza wao liwe kama jina la ofisi na jina la brand ambayo naitumia.
Blandi. Okay, ofisi ipi ambazo wewe, labda shughuli gani ambazo wewe unashughulika nazo? TX kama TX, yani tujue bwana. Hiyo picha mbao kwa ajili ya
Tumefanya unyama hapo. Hiyo ni zawadi kutoka pale pale TX Worldwide. Yuko pale Kiduala, yuko H Designer, wamefanikisha hilo jambo. Wamesema leo huwezi kwenda hivi hivi, unaenda Rufiji FM. Hauwezi kwenda hivi hivi, subiri tuwatengenezee kitu. Vijana wangu pale ndo wamefanya hii kazi yote, wametengeneza hiyo picha ili nilete kama zawadi. Kwa hiyo nakubali sana vijana wangu, wameleta picha ambayo yapo kwa ajili ya Rufiji FM.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya kuwainua vijana wenzako ambao ingewezekana saizi wangekuwa mtaani wanafanya vitendo vya hovyo, wangekuwa mtaani labda wanatumia madawa ya kulevya, lakini ukawachukua na ukawaweka pamoja na ukawaambia sasa tuna.
Sikilizwa, mimi nasikilizwa. Narudi nyuma. Endelea naandika mziki. Kuandika nilikuwa naandika na rekodi lakini kapuni. Na maana nikiangalia jinsi mlivyokuwa na brand, sababu Ikwiriri ukija lazima ukutane na kina H.Mo.
Ni kweli.
Kwa hiyo nilikuwa na hiko kitu nilikuwa na hofu sitoweza, mimi mziki siuwezi.
Kwa hiyo una albamu ngapi hadi sasa hivi?
Kwa albamu mpaka sasa hivi nyimbo nilizoachia kwa haraka haraka sasa hivi na nyimbo 5 zilizokuwa tayari.
5 toka
Na kwa sasa
Yaani
2012.
unafanya muziki wa aina gani? Ambao umesimama katika muziki wa aina gani?
mimi bwana nafanya mziki wa aina mbili. Naimba pia napiga trap.
Okay, kwa hiyo katika albamu ambao unatarajia kuitoa, kama meneja alivyosema, mipango inayokwenda kukamilika Januari, kwa maana tutegemee katika albamu hiyo itakuwa na nyimbo mchanganyiko.
Nyimbo mchanganyiko ipo.
Na je, humo ndani kutakuwa na wasanii wangapi wakubwa ambao utafanya nao ukiachilia mbali huyu ambaye tumesikia Young Lunya?
Kwanza kuna nimewashirikisha watu, kuna ngoma zingine zitakuwepo na watu wa nyumbani ambao ni wasanii wa Singeli.
Yep. Yeah.
Ila nimewafuata, nimewaelekeza project iko hivi na hivi, kwa mimi nimewabadilisha.
Ulishawahi kumwandikia msanii wa kike nyimbo?
Hapana, nilikuwa namwandikia ila hakufanikiwa kurekodi. Huyu mimi namfahamu kwa jina la Zuchu. Sijui yeye jina la usanii anatumia jina gani yule.
Okay, watu wanataka kujua kwamba we ni mtu wa aina gani, unaitwa nani, umezaliwa wapi, umesoma wapi?
Okay.
Yep, hivyo yani.
Kwa majina naitwa Ramadhani Saidi Maoka. Nimekulia Ikwiriri, nimesoma shule ya Mgomba. Ila mzee wangu si mtu wa Rufiji. Mzee wangu ni mtu wa Msumbiji. Ila kiharakati za maisha amefika huku.
So mkimbizi huyo.
Kuna kitu ambacho kinatamkwa sana. Inaonekana kwa pande hizi za Ikwiriri, Mgomba ni kisima cha burudani, ni sehemu ambapo sisi sambamba kabisa na msanii wake mpya kabisa ambaye leo amekuja kumtambulisha kwenu. Yeah, G, aha. Wana bang like G. Ah.
Mitani Mbeya ni nesa nesa chit busy. So goddamn all busy. Wanangu ni wanyama likichizi. Ainaga migomo kipingamizi ya kilizi kofia tukitafuna mizizi. Z Z Z tumezisaka tumezipata na kurabata, sio nao all day. Shutivesha widikata, unachotaka utakipata, sio man kuchikuchi Bombay. Kunywa maji usifusi pombe. Webo nilonalo sio vipi niongee. Webo nilonalo sio vipi niongee.
Oh yeah. Anakuambia vibe nilionayo, oh vipi niongee, au sio bwana? Eh bana, unyama sana, unyama sana. Yapo nafikiri ni trap, au sio?
Fresh, ila role model wako kimuziki ni nani?
Au sio?
Eh bwana, katika upande wa trap namsikiliza sana Runya, sababu nachanganya, sababu ili mziki upatie maana.
Yeah.
Ila.